Unajua sio kila mtu anayesema kwa jina la Yesu anamaanisha Yesu huyu. Kwa hiyo makini sana.
Wakina nani waliookolewa kutoka nchi ya Yeriko? A.
Mpaka nilikuwa namuelimisha yule nikamwambia, mtu wa Mungu unampima kwa hili tu. Huyu binti anafanya kazi za ndani.
B.
Ametoka hapa ameenda kufanya kazi za ndani. Analipwa mshahara wake. Badala ya mshahara wake kuwa na faida kwa wazazi wake, kila siku akiulizwa hana pesa, amepeleka mshahara kwa mchungaji.
Sababu ya familia yake
Huyu mchungaji ambaye hana huruma, yani huna huruma hata na familia. Yaani mchungaji gani ambaye hurumii kondoo?
Bye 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 bye.
Kila siku mtu anakuletea sadaka na ukimwangalia unajua kabisa anafanya kazi za ndani. Anakwambia mchungaji, Mungu amenigusa na kuletea sadaka. Hata humuulizi, nyumbani kwenu unatuma?
Swali kwa
Wewe unanunua nguo zako za kuvaa?
taja mji mdogo uliowapiga Waisraeli kabla ya kuvuka.
Na kwa sababu watu wana hamu ya mambo ya kiroho, wanaingia kwenye mazingira magumu ya manabii wa uongo bila kujua.
Narudia, taja mji mdogo uliowapiga Waisraeli.
Ndio hata juzi nadhani wachungaji ndio nilikuwa sijaongea nao hili kwamba deliverance ya yule inachukua muda kwa sababu ya aina ya nguvu mnazopambana nazo.
Beth-aveni. B.
Ni nguvu za kidini ziko humo, sijasema za kiroho, za kidini. Hivi Mungu atusaidie sana. Kuna saa unaona watu wa Mungu wanateswa katika mambo ya kiroho. Ndio maana nasema haya mambo. Eleweni huyu Mungu nayeongea habari zake ni Mungu wako pia. Toa sadaka kwa msukumo wa upendo kwa Mungu.
Taja mji
Sio kufikia level mpaka unalala njaa. Na mafungu yapo. Watakutolea mfano wa yule mwanamke wa Sarepta.
wa Moab. C. Mji wa
Elia alimwambia nipikie mimi nile.
Betheli.
Yaani ni matukio ambayo huwezi kuyafananisha, lazima yawe na mafunuo ya kiroho ndani yake ili yatendeke. Chukulia, natoa mfano. Chukulia kichwa chako kina antena au kina sensa au kina waya ambazo zinapokea taarifa. Wakati uko umekaa kawaida, zile waya zinalala, huwa zinalala. Zinalala kabisa. Naongea kiroho alafu baadaye mtanielewa vizuri. Zinalala kabisa. Lakini unapoanza kuingia kwenye maombi, automatic zile sensa au antena zinafanya nini? Zinaanza kutafuta taarifa. Taarifa zinatafuta. Nakupa mfano, kuna siku sensa zako za kiroho zilitafuta taarifa ila hukuelewa. Ungekuwa umeanza haya mazoezi ya kiroho, kuna vitu ungeviepuka mapema. Mfano ufuatao. Hakuna siku ambayo umekaa tu umetulia namna hii, unaanza kusikia moyo unauma, unakuwa na hatia kama kuna dhambi umefanya. Tuko sawa sawa? Unaanza kujikagua, huzuni inakuwa ni kubwa. Ukijaribu kuipotezea inapotea, baadaye inafanya nini? Inarudi tena. Mwisho unahangaika kuna nini? Unaanza kujikagua, lakini baada ya siku 3-4 unapewa taarifa za msiba kwenu. Wangapi mwatokea? Hata kijijini tu au mtu unayemjua. Sensa wakati ule ilikuwa imeshaanza kunyanyuka, inatafuta taarifa. Ikapokea taarifa ya kitu ambacho kitaleta huzuni. Ila kwa vile akili yako haijatakaswa ili upokee mambo ya rohoni, akili ikashindwa kuelewa, ikaingia kwenye huzuni. Maana hicho kitu kinahusiana na huzuni. Ni sawa na mtu anayetumia smartphone atume picha kwa mtu anayetumia kale katochi.
Alafu tuwape pole.
Kuna SMS za picha. Si tunaelewana eh? Acha WhatsApp, acha nini. SMS za kawaida kabisa za picha zipo. Ikitokea ikiingia kale kasimu kadogo huwa kanasema hivi, this message cannot be displayed.
Mungu ni Baba, ulikuwa ni wizi.
Yaani hatuielewi. Vivyo hivyo unapoingia kwenye maombi unaanza kutakasa fikra zako, nafsi yako, roho yako inaingia kwenye utakaso, unaanza kubadilika ili uweze kufanana na yeye aliye juu. Kuna mtu mmoja pale Dodoma alikuwa anaitwa kwenye kikao cha nidhamu serikalini, na yale mazingira yalivyokuwa ni kwamba alikoseshwa. Nikisema alikoseshwa mnanielewa. Yaani ni sawa tu na mtu anakuja anakuambia, hebu naomba nitumie gari yako kwenda sehemu fulani. Na anapoichukua gari yako, Badala ya kwenda kule anakwenda kuchukua mzigo haramu. Baadaye sigari inakamatwa, mmiliki si anakamatwa. Sasa ukianza kusema mimi sihusiki, anakwambia mpaka mawasiliano yenu ya simu tumeyaona na message mlitumiana. Utarukaje hiyo? Wewe ni mhusika katika hili. Nimetumia lugha ya mfano kwa sababu sasa huyu bwana akaa anaitwa kujieleza. Siku moja ndio akaja pale ofisini kwangu tukaongea, nikamwambia lakini hili kosa hukufanya. Anasema mchungaji, kiukweli kutoka moyoni sikufanya, ila kwa mazingira nimefanya. Umenielewa eh? Maana wakati watu wanaiba wametoka na furushi kutoka kwenye hiyo ofisi na kamera zimeonyesha, mimi niliingia kwenye hiyo ofisi na kamera ziliniona. Ulitoka na bahasha? Ndio. Ulitokaje nayo? Anasema mwenzangu huyu alinipigia simu, mimi niko nje, akaniambia bwana, hebu ingia hapo ndani, kuna bahasha yangu nimesahau, uniletee. Sikujua ni mzigo wa hela.
Hivyo basi wasanii wetu kwa siku ya
Kwa mimi nikaingia pale, nikachukua ile bahasha, nikatoka, nikampigia simu, uko wapi? Niko chako ni chako,
yeye Mungu
niletee. Nikampelekea bahasha yake. Baada ya hapo nakuta tunapewa taarifa kwamba milioni 20 ambazo zilikuwa zimeandaliwa kupelekwa benki hazionekani.
80 na 65 ipi kubwa?
CCTV kamera kuonyesha, ikaonyesha na mimi nilikuwa natoka.
80 na 65 ipi kubwa?
Nikamuuliza baba, na bahasha sasa, na bahasha.
Bible, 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 Bible.
Hebu niambie hata unaponaje hapa? Anaeleza, lakini pastor, mimi hiyo pesa sikuchukua, nilimpelekea chako ni chako. Nani anayejua ulimpelekea? Kwa kutokujua shambulio la kiroho katika ndoa zetu, kuna wakati mwingine tumepambana mambo ya kiroho kimwili.
Geukia rafiki yako
Shetani anao uwezo, maana hakunyang'anywa. Mnajua hilo eh? Kuna saa anabadilisha sura kabisa ya mwenzako. Unamuona aliongea kitu fulani, kumbe hakufanya nini?
mtende.
Au anakutazama vibaya, kumbe hajakutazama vibaya.
Tena mimi ni mtende,
Hili jicho hili mshenzi kabisa.
alafu maliza
Naye anajiuliza, mbona sijafanya chochote?
akwambiaje? Hajakujibu. Tupo unamwambia
Kuna mtu mmoja kama akikubali atanitumia ushuhuda wake kwa audio musikilize kabla sijamaliza mikutano, naye ananifuatilia.
aha,
Hii ni ya wiki tu iliyopita. Mpaka walivurugana wakati kila mmoja akaenda vyake, hakuna kuwasiliana, hakuna chochote. Lakini baada ya maombi,
chakula cha kujifunza, chakula
ghafla akaona kwa mara ya kwanza anawekwa status.
furaha yenyewe.
Haleluya.
Mtende ni nini?
Ingia kwenye maombi tu.
Mtende ni nini?
Wafanya biashara mnaonisikiliza, Mungu amekupa karama, amekupaka mafuta ya biashara. Unapoenda kufanya negotiation yote ya kibiashara, usiende kienyeji. Kuna bwana mmoja ni ustadhi, na nafikiri ni ustadhi, anarusha kwenye Instagram picha zake nyingi. Mojawapo ya video ambazo amerusha anasema hivi, msione hizi biashara, kila watu wana mambo yao. Akaonyesha moja ambayo mtu ni muuza nguo, katika ile frame yake anachimba, amechimba pale, amefukia samaki wabichi, ameweka na panasakafiwa vizuri kabisa kabisa, na ananuiza. Sasa hivi mnaelewa kunuiza maana yake ni nini? Anatamka nini? Maneno hapo. Yule ustadhi anasema alifuatilia akauliza, mbona wanafukia samaki? Yule mtu akaelezea, anasema ni hivi, samaki huwa wakioza nzi wanafanya nini? Si ndio hivyo? Kwa hiyo pale anasema wateja waje kama nzi wanaofuata samaki aliyooza. Kuna vitu vinafanyika duniani mkiviona mtachoka kabisa. Unaenda kwenye negotiation ya biashara, nenda ukiwa umebadilishwa uso na Yesu Kristo.
Umeona kama utanua
Dr. Alila, wewe ni shahidi katika hili, siwezi kuzunguka.
hivyo
Alipata PhD yake vizuri kabisa, tena ya huyu bwana huyu hapa ambaye amekaa.
Lakini kabla ya kwenda kudefend, nini alifanya? Atawasimulia. Si ni mwinjilisti wenu mko naye hapa eh? Atawasimulia nini alifanya. Na wazungu walisaluti. Haleluya. Msioni amekaa tu hapo hivi ni unyenyekevu tu, lakini ana PhD ya maana iko hapo. Isaya 40:31.
Inasema, lakini wote wanaomtumainia Mwenyezi Mungu watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Ndio.
Watakimbia bila kuchoka. Watatembea bila kulegea.
Nisomee Kiswahili cha kizamani.
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Mpya. Watapanda juu kwa mabawa kama tai.
Watapanda juu kwa mabawa kama Tai.
Tai. Watapiga mbio.
Watapiga mbio.
Wala hawatachoka.
Wala hawatachoka.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine, itakapogharimu kupaa utapaa. Haleluya. Ikigharimu kutembea kwa miguu utafanya nini? Ukiambiwa kukimbia utafanya nini? Utakimbia na wala hutachoka. Sasa ili fungu ukilitazama kwa haraka tu, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Ukiishia hapo ni rahisi. Sikiliza maelezo yafuatayo. Tai anaweza kuruka hadi urefu wa futi 10,000. 10,000. Sijui 10,000. Tai huyo. Tena 10,000. Aina mbalimbali za tai zina uwezo tofauti wa kuruka juu, lakini kwa ujumla tai wana uwezo wa kuruka kwa urefu mkubwa sana, jambo ambalo linawasaidia kuona mawindo kutoka mbali na kujiepusha na hatari. Vitu viwili muhimu. Bwana atakuinua katika kiwango ambacho wewe unaweza ukaona hatari iliyoko mbele mapema kabisa na ukaona fursa mapema kabisa. Haleluya. Yaani kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako vimekupata. Kama ungelikuwa umemngojea Bwana na kupewa uwezo wa tai, ungeviepuka mapema.